Mwiti, how many times did I call you? Mwiti, 411. Wacha kusema ninaiba nyota za watu.
Uliibia watu pesa, ukaibia watu nyota, ukakuja kujifanya ati you are a fake pastor, fake prophet. You are one of the fake prophets here. Ukitoatoa meno zako na kichwa kubwa tunalaani. Unalaani nani sasa wewe? Wewe mwenyewe ulilaaniwa 20, ulilaaniwa kuanzia 2020. Wewe hata Mungu mwenyewe alishakulaani na wizi yako na conman. Unacheza cheza ukirukaruka na ajili ya Mungu. Unakuja ku address sasa nani hapa TikTok? Unajua una address nani? I hope Kenya unaanzisha Pastor Kanyari utamaliza. I hope Kenya unaanzisha utamaliza. Wewe Pastor Kanyari, na usijaribu kunitajia ati babangu na mamangu. Usijaribu kuniletea. I hope Kenya unaanzisha, I hope utamaliza hapa TikTok. Anakuja kunidindia, anakuja kuniambia nini? Anakuja mimi nimekaa, nimenyamaza, ndio huyo ngengenge. Prince Mwiti, Prince Mwiti. Prince Mwiti ni nyanyako. Prince Mwiti ni nyanyako Pastor Kanyari. Ama ni juu umeshindwa kuniibia. Ibia hao wengine unawaibia nyota ya Mwiti uishiki. Mimi I am a true man of God, Papa Pastor Kanyari. Hata shetani mwenyewe ameshindwa na mimi, Pastor Kanyari. Wewe ndio utawezana. Hata shetani mwenyewe ameshindwa na mimi, Pastor Kanyari. Wewe shetani mdogo wa hii dunia ndio utawezana na mimi. Unadhani mimi utaninunua ati ununulie gari ati ndakununulia gari ya 4 million. 4 million na pesa za wizi. Wewe mwizi wa 310 unaambia wanawake weke mapua hivi ndio utumiwe 310. Mkora, conman, ati utalaani, laani nani? Mlaaniwa wa pastor, fake prophet. Unakuja kuniambia venye nitakuja kuishi. Hata una adabu. Hata una adabu wewe Pastor Kanyari. Try and address me. Mimi nakwambia hujui nani unaguza, tutaenda nalo. Tutaenda nalo. Anakuja ati respect, respect my. Unakuja kuambia nani respect? Kwenda kabisa. I respect what?
Nina address mtu anaitwa Mwiti 411. 411. Leo nilikuwa nimekasirika sana, lakini Mungu akanitokea akaniambia nikusamehe. Nikaona ukuwa umepiga magoti mbele yangu, ukuwa umevaa kinyasa na umevaa miwani na ulikuwa na ile kofia ya watoto iko na tumasikio tuwili. Nikaona ukuwa umepiga magoti, ukuwa umevaa slippers za blue zile za bata, na nikaona ukuwa na kinyasa ya blue, na nikaona uko umevaa ka vest, kale ka vest kako hivi kana kama ni suspender umevaa, na ulikuwa na kale kakofia kako na masikio ya mtoto namna hii. Nikaona ukiniomba ukaniambia, prophet, usinitumie kenyonyo, maana nilikuwa nataka nikutumie kitu ukuwa umelala, nilikuwa nataka nikutumie kitu ukuwa umelala, hata ukiamuka ujiulize ni shida gani umepatana naye. Lakini nikaona vile ulikuwa unalia Mwiti 411, you are crying like a baby. Ulikuwa umepiga magoti, umevaa maslippers ile ya bata ya blue, na ulikuwa na kinyasa ya blue, na ulikuwa na kale ka vest kanakaa suspender. Na nilipoangalia nikaona unapenda sana hako ka t-shirt kanakaa kama suspender, na nikaona uko umevaa ile kofia ya mtoto inakuwa atukamba hapa na iko na masikio mbili namna hii. Mungu akaniambia nisiachilie moto. Nilikuwa nimeinua mkono namna hii niachilie panga, ilikuwa inatetemeka namna hii, nikasema niue nisiue. Mungu akaniambia don't kill. Nikawacha. I was about to kill. Mungu akaniambia usiue, huu ni mtoto mdogo. Kwa nini uue mtoto mdogo na wewe ni mtu mkubwa? Na nikasema sasa Mwiti, nimekusamehe. Nikashika mkono wako nikakuinua, lakini nikaona siafu zikikula miguu. Kwa hivyo ukiamuka asubuhi ujikute na shida, jua ingetokea shida kubwa zaidi, lakini kwa njia ambavyo umepiga magoti na ukanyenyekea, Mwiti, Mwiti, how many times did I call you? Mwiti 411. Wacha kusema ninaiba nyota za watu. Mwiti, nyota gani itaiba kutoka kwako? Hauna gari, hiyo ni nyota. Ni nyota gani? Kwa sababu unasimama kwa TikTok unaongea. Mwiti, enda uliza mama yako Kanyari nani. Uliza baba yako Kanyari nani. I'm a man of God.
Kama ni pesa niko nazo mimi, labda nikupe advice. Nimebarikiwa na utajiri mkubwa my friend. Ile pesa niko naye Mwiti huwezi maliza. Ukuje kwangu Mwiti na girlfriend yako ama na boyfriend yako. Mwiti unaweza kuja kwangu wewe na girlfriend yako ama na boyfriend yako. Mimi sijui kama ni girlfriend uko naye ama ni boyfriend uko naye. Kuja na wao mkule na mshibe. Mimi najua chenye kinawasumbua ni shida ya pesa, na nimeofa kupatia Mwiti on 200,000. Nitakupatia 200,000 kwanza ukule. Na nakwambia ukitokea kwa hii TikTok na uombe msamaha na useme umenyenyekea, uko umevaa uto tunguo ambako nimesema. Uje kwa hii TikTok uombe msamaha. Mwiti 411 uko umevaa slippers za bata, uje kwa hii TikTok uombe msamaha. Ukiwa na kenyasa ya blue uende ushoneshe saa hii. Uje kwa hii TikTok uombe msamaha ukiwa na vest, t-shirt ile iko na tususpender. Uje ukiwa umevaa kakofia ka mtoto namna hii. Nina offer mbele ya TikTok, nitakutumia kwa M-Pesa moja kwa moja 200,000 Kenya shillings. Na ukitaka nikuongeze zingine zikuwe 400. Hakuna haja ungojea kununua gari kama ya TZ, nitakununulia. Chenye tu unafaa ufanye ni utokee and you acknowledge me. You acknowledge me. You acknowledge me. You acknowledge me. Unanielewa? Come acknowledge me. If you acknowledge me, tosha Mwiti na kusamehea, lakini uhakikishe umevaa slippers na socks zile za nyambane. Uvae socks zile za nyambane, ama uvae socks zile za nani, za huyu anaitwa wale walikuwa wanacheza kanisani kwetu drum set, walikuwa wanaitwa wale kina mtumishi na mchungaji. Uvae t-shirt, uvae hiyo t-shirt ya mtumishi na nini, socks za mtumishi na mchungaji, alafu uvae kinyasa ya blue na uvae tu t-shirt. Ninakuona hapa Mwiti 411, naona umeingia kwa live yangu hapa, unaingia na unatoka. You are typing and deleting. Naona kuna tu vitu unaandika alafu una delete. My friend, don't fight with your father. I am your father. You are supposed to acknowledge.
TikTok iko na maneno, usiingie wewe. Sitaki unione wewe, kaa huko. Wewe kaa kwa TV ya Shifo TV na Dani TV na Prophetic. Usiingie huko. Huko kuna wasimu wa huko. Wa Mathare wako huko. Wasimu wote duniani wanakuaga TikTok. Mimi ile mambo nasikia sijawahi sikia kutoka nizaliwe. Lakini navumilia.